Naam, taarifa zaidi ni kwamba siku chache tu baada ya gavana wa kaunti ya Bungoma kuzindua viti vya magurudumu kwa walemavu katika ofisi yake, kundi moja la walio na changamoto za kusikia wamepongeza hatua hiyo, ila kwa sasa wanamwomba gavana Ken Makelo Lusaka pia kuwakumbuka kwa njia moja au nyingine, angalau akaweze kujisitiri. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Emmanuel Munyasa, watu hao wamedokeza wao wanapitia changamoto nyingi ambazo zinafaa kushughulikiwa na kupata suluhu ya kudumu.
Munyasia wa Bungoma Deaf Empowerment Development Organization. Cha kwanza nashukuru gavana wa Bungoma alisupport disability na wheelchairs. Pia aliwapa 50,000 wakaenda Nairobi kuhusu maneno ya sports. Anashukuru sana. Sasa kuna budget alitengeneza, inatakana tena warudi Nairobi. Mwisho itakuwa Ijumaa, lakini wako na changamoto, hawajapata ripoti kuhusu hiyo budget yenye walipeana bado. Anasema at least wa support wasiosikia juu hao ni watu tu normal, si watu wazimu. Challenge ya pili, kuna changamoto ya wakalimani. Kila wakati waingiapo katika ofisi za governor kuna communication barrier kwa sababu hatuna mkalimani pale kwa ofisi. Tuta communicate vipi? Tunaomba angalau serikali kwa ya county iajiri mkalimani akuwe pale ofisini. Anashukuru sana. Kwa majina anaitwa Amina Hassan kutoka Bungoma County. Lake anasema Emmanuel ni chairman, yeye ni treasurer. Yeye ana ombi moja. Anasema visiwi wengi wengine wamefanya mtihani KCPE, wakati wanapita mtihani wakishamaliza wakijoin form 1, wazazi wana changamoto chungu nzima. Huenda governors office wanapenda mtu wamepata marks 350 kwenda mbele, lakini sasa disability unajua si rahisi wapate. Atoka miaka nenda miaka rudi, hawajaiona county ikisupport watoto viziwi wenye wana join secondary. Changamoto anazo kila wakati akiandika barua akipeana kwa gender office au wenye wako kwa hiyo ofisi, labda huenda wanasoma alafu wanaweka kando. Wakati ukisonga wakirudi wakiuliza tulilete barua, wanasema ai, barua ati barua tulipeana, lakini wakati wakiingia kwa gender office wakiuliza, ya anasema hajaona barua. Sasa hiyo ni changamoto. Sasa inamaanisha wale wafanyikazi wa ofisi pale hawachukui barua wakipeana kwa mkubwa wa sports, wa gender sports. Juu wakati ikiwadia, wakati wa hiyo project ikifika,